Ya tatu Mtakatifu Matias Mtume na misa ya nne ya Mtakatifu Stefano Shahidi Mtume. Jumuiya zote hizi wafike Jumamosi saa 9 alasiri kwa ajili ya usafi. Matoleo ya Dominika iliyopita, jumla ya matoleo ya kwanza na ya pili kwa misa zote shilingi 7,623,700. Mungu awabariki sana wote ambao walitoa. Matoleo ya shukrani kwa Mungu kwa wiki hii, jumuiya zifuatazo walikuwa na misa za somo wa jumuiya zao jana, wametoa shukrani kama ifuatavyo: Jumuiya ya Mtakatifu Tomasi Pelanosa shilingi 100,000, Jumuiya ya Mtakatifu Wenceslao shilingi 100,000, Jumuiya ya Mtakatifu Cosmas na Damiani shilingi 100,000, zote ni kwa ajili ya jumuiya parishi, na Jumuiya ya Mtakatifu Yohane Chrysostom shilingi 100,000 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa katika nyumba ya masista. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kutimiza miaka kadhaa ya kuzaliwa, ametoa shilingi 20,000. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, ametoa shilingi 10,000. Familia moja wanamshukuru Mungu kwa binti yao kumaliza darasa la 7 na kufanya vizuri mitihani ya kujiunga na kidato cha kwanza, wametoa shilingi 10,000. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mema yote anayomtendea yeye na familia yake, anamwomba Mungu azidi kubariki biashara zao, ametoa shilingi 20,000. Familia moja wanamshukuru Mungu kwa mtoto wao kuchaguliwa kujiunga na seminari ya Mtakatifu Peter, wanaomba Mungu ampe kibali cha kumuongoza vyema hadi afikie mwito aliopangiwa, wametoa shilingi 30,000. Jumla zimepatikana shilingi 440,000. Tunawashukuru sana wote ambao walitoa na Mungu awabariki. Matoleo kwa ajili ya nyumba ya masista, Fredrick Roman Shirima ametoa shilingi 200,000 pamoja na friji. Nemes Marekani shilingi 100,000, Judas Rutabingwa shilingi 100,000, jumla zimepatikana shilingi 400,000 pamoja na friji. Tunawashukuru sana wote wanaoendelea kutoa kwa ajili ya vifaa mbalimbali katika nyumba hii ya masista, na pia tunawashukuru wale wote ambao wametoa ahadi. Mungu awabariki sana. Tunaomba waamini tuendelee kutoa kwa ajili ya vifaa mbalimbali katika nyumba hii, na masista wetu watahamia katika nyumba hii mwezi ujao, yaani mwezi Oktoba. Tunaomba sana, baba paroko alishatuomba kwamba masista wetu, tunatujulisha masista wetu watahamia katika nyumba hii. Kwa hiyo sasa ni maandalizi yanafanyika ili waweze kuhamia, lakini tumeamua lazima mwezi wa 10 wahamie, na bado maandalizi hayajakamilika. Kwa hiyo tunaomba kila mmoja aguswe, kuna vifaa mbalimbali vya ndani vinahitajika, basi uweze kutoa kwa kimojawapo au jinsi ambavyo utagusa. Karibuni sana kwa ajili ya ununuzi. Misa za somo wa kanda na jumuiya Jumamosi ijayo tarehe 4 mwezi wa 10. Kanda ya Mtakatifu Padre Pio watakuwa na misa saa 10 jioni. Kanda ya Mtakatifu Mathayo Mtume na Mwinjili saa 10 jioni. Kanda ya Malaika Wakuu saa 10 jioni. Kanda ya Watakatifu wa Francisco saa 10 jioni na jumuiya ya Mtakatifu Jerome saa 1 asubuhi. Jumanne ya wiki hii tarehe 30 mwezi huu wa 9 tutazindua rasmi mwezi wa Rozari katika misa itakayoanza saa 11 kamili jioni hapa parokiani. Waamini wote tumealikwa kushiriki katika misa hiyo. Katika mwezi wa Oktoba ambao ni mwezi wa Rozari, Rozari itakuwa inasaliwa hapa kanisani kila siku asubuhi baada ya misa na jioni kuanzia saa 11 kamili. Waamini wote tumehimizwa kusali rozari katika familia zetu, katika jumuiya zetu na katika kanda zetu. Jumaa ya wiki hii tarehe 3 mwezi wa 10 ni Jumaa ya kwanza ya mwezi, na kama kawaida kutakuwa na mkesha ya Bwana Yesu wa Ekaristi hapa kanisani kuanzia saa 4 kamili usiku. Waamini wote tumealikwa kushiriki. Jumamosi ijayo tarehe 4 mwezi wa 10 ni Jumamosi ya kwanza ya mwezi, na kama kawaida kutakuwa na misa kwa heshima ya roho safi wa Mama Bikira Maria hapa parokiani kuanzia saa 3:30 asubuhi. Pia kutakuwa na rozari ambayo itaanza saa 3 kamili asubuhi kabla ya misa. Wagonjwa waletwe kwenye misa hii na waamini wote tumealikwa kushiriki. Na tunaendelea kuwakumbusha waamini ambao bado hawajarejesha bahasha za mavuno kuzirejesha bahasha hizo kwa viongozi wa jumuiya, na tunaomba viongozi wa jumuiya kuendelea kuzileta bahasha hizi hapa parokiani kila wanapozikusanya. Muda wa mwisho wa kurejesha tulikuwa tumesema ni leo, lakini kwa sababu bado wengi hawajatoa basi tumesogeza mbele, lakini tunaomba tujitahidi kutoa mapema mavuno yetu. Kwa hiyo tunaomba sana kila mmoja aguswe aweze kumtolea Mungu mavuno. Kutakuwa na warsha ya kijimbo kwa waamini wote itakayofanyika tarehe 29 mwezi wa 11 katika viwanja vya parokia Hivyo basi tutawaaga katika Dominika ya tarehe 12 mwezi huu wa 10, sio Dominika ijayo, ni ile nyingine tarehe 12. Basi wote tujiandae kuwashika mkono, tutawashika mkono katika misa zote. Uongozi wa UWAKA parokia unawakumbusha kina baba wote kuwa safari ya hija ya Kisiga ni tarehe 14 mwezi wa 10. Kushiriki hija hii unaomba kuchangia usafiri walau shilingi 10,000 tu, na pesa hii itumwe kwa katibu wa UWAKA parokia ndugu Anthony Mhenge kabla ya tarehe 10 mwezi wa 10. Vijana wote watakuwa na mkutano leo baada ya misa ya tatu, hivyo vijana unaomba kuhudhuria mkutano huo bila kukosa. Shule ya Mtakatifu Maximilian Kolbe, shule ya awali iliyoko Mongo la Ndege, ambayo ipo chini ya shule ya Mtakatifu Maximilian iliyoko Segerea, ambayo inasimamiwa na mapadre wa shirika la Wafransiskani wa Konventuali, inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2025 na 2026 kwa watoto wa miaka 3 mpaka miaka 6. Basi kwa wanaotaka nafasi zipo, wafike shuleni kuchukua fomu. Fomu inapatikana shuleni kwa shilingi 15,000 tu. Wazazi wa watoto wa komunio ya kwanza ambao watapata komunio mwaka huu, yaani darasa la 4, la 5, la 6, wachache wapo na hata sekondari wapo wachache, wanatangaziwa kuwa mitihani kwa ajili ya watoto wetu, yaani mtihani wa tatu utakuwa mwisho, utafanyika siku ya tarehe 11 mwezi wa 10, siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi. Kwa hiyo tuwaandae watoto wetu vizuri, tarehe 11 mwezi wa 10. Na pia komunio ya kwanza kwa watoto wetu hawa itatolewa siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 11. Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 11. Matangazo ya mwaka mara ya pili na mara ya tatu, tunaomba tusome ubao wa matangazo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tumkaribishe mwendesha semina wetu, kama mlivyosikia tutakuwa na semina fupi. Karibu basi, atajitambulisha mwenyewe, tunaomba tuweze kumsikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Mheshimiwa kasisi wetu mpendwa uliyetuadhimisha misa na taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Rose Gerard, natokea parokia Mtakatifu Yohana wa Asizi Mongo la Ndege, ni katibu wa kamati kuu ya uinjilishaji utume wa walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa namna pekee tunahimizana leo kwa habari ya mavuno jimbo ama tegemeza jimbo. Tunapoongelea tegemeza jimbo, ni sadaka ya shukrani tunayomtolea Mwenyezi Mungu kama wanajimbo kuu la Dar es Salaam na parokia hii ya Mtakatifu Bonaventura Kinyerezi, ikiwa
Padre Mpya, Padre Elisha Mlemba wa Jimbo Kuu la Mbeya.